Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Kivumbi TV? Nikualike na nikukaribishe, ni siku nyingine tena ambapo tunapata udhamini mkubwa wa Mwenyezi Mungu kukutana na kuweza kuyachakata yale mengi ya kimichezo. Karibu katika exclusive safi kabisa, na tutakwenda kupata mambo yakinifu yaliyojikita kwenye masuala ya kimichezo. Langu jina ni Njiva Othman, niko na Malaika wa Simba Sports Club almaarufu akifahamika kwa jina la Sowa, msimu huu wa 25 kuelekea 26. Nikusii tu kupata haya ambayo yanaendelea hivi sasa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuweza kupata notification zetu, ili wa kwanza kabisa kuweza kujipatia habari ambazo zimetukuka. Pasina kuchukua wasaa mkubwa zaidi, naungana na Malaika wa Simba. Malaika, kwema?
Unajua mwandishi au mchambuzi unasema kwamba malaika wa Soa, umetamka vizuri sana, malaika Soa, marahaba, asante.
Malaika Soa, karibu sana Malaika. Tukianzia hapo Malaika, wewe ni miongoni mwa katika mashabiki wale wa Simba ambao wameoneshwa siku ya juzi, ambao mmeonekana kutoridhishwa na kiwango cha timu na mlionekana kupaza sauti pale pale eneo la Coco Beach. Pengine tukianzia hapo, performance ya Simba haijakuridhisha kiasi gani? Na kesho mnashuka dimbani dhidi ya Namungo Football Club pale Benjamin Mkapa, lakini hivyo hivyo bado hakuna taarifa ambazo zilizothibitishwa kwamba kocha tayari amekwisha patikana, kana kwamba Selemani Matola kwenye mbao ndefu.
Na ni kweli niseme tu kwamba mchezo wa juzi ulikuwa ni mchezo wa 4 toka msimu umeanza. Tumecheza Ngao ya Jamii, tumecheza ligi na tumecheza mechi ya kimataifa ya ugenini, lakini pia tumecheza mechi ya ugenini ya nyumbani ambayo ilikuwa ni juzi, ni Jumapili. Ile mechi yani kiukweli Simba tulicheza mpira mbovu sana.
Mcheza mpira mbovu sana.
Na mimi malaika wa Simba au malaika Soa sio muumini sana kuweza kuzungumza kitu ambacho ni cha uongo. Mimi naangalia mpira, ninapoona kuna shida nasema shida. Simba tulionyesha madhaifu makubwa sana ya mechi ya juzi. Lakini sio juzi peke yake, hata mechi ya kule ugenini kule Botswana, wale jamaa sisi tulifanya shambulio moja tu ambayo kutoka pembeni upande wa kulia, ambaye alipiga cross, ambaye alikuwa ni Kapombe, ambaye Mpanzu akapiga kichwa. Baada ya pale kupata lile goli, Simba hatukufanya mashambulio mengine. Simba tulizidiwa kila engo.
Hata msemaji alikiri kwenye hilo.
Simba
Yes.
ndugu mwandishi, inafika pahala mpaka kuangalia ile mechi unaiogopa.
Pengine muwape muda wachezaji wenu, ikiwa kuna maingizo mengi mapya pia wanahitaji muunganiko, lakini vile vile mmeachwa na kocha. Pengine atakapokuja huyo mwalimu mpya na semaji amethibitisha kwamba tayari ile programu maalum ya kuhakikisha kwamba wanatafuta kocha kwa kipindi hiki ambacho walimwazima kocha wa timu ya taifa kwa ajili ya kukaa kwenye mchezo ule wa marejeano dhidi ya Gaborone. Tayari wamekwisha pata kocha, bado tu kutangazwa. Pengine muwe na imani na muwe na subra, tunaweza kwenda kushuhudia mambo mazuri yanakuja, hususa tukishuhudia muunganiko kwa wachezaji tu, kwa sababu ukijaribu kuangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja ni kama kuna kitu kipo kwenye viunga vya Msimbazi, ila kinahitaji tu muunganiko. Labda muwe na subira mashabiki na wanachama.
Tukisema tuwe na subira, manake kila mwaka tutakuwa na subira, alafu na safari yetu inazidi kuwa mbaya. Wakati mechi ya kwanza ya klabu bingwa tunacheza, kocha wetu Fadlu yupo, yeye ndio akapanga kikosi, yeye ndio akasimamia mchezo mwanzo mpaka dakika 90 zimekwisha, na yeye ndiyo kocha ambaye msimu uliopita aliotufikisha fainali katika shirikisho. Kwa hiyo maana yake nini? Na hata wachezaji yeye ndio kawasajili. Sasa tukisema tusubiri muunganiko, muunganiko upi? Wakati huu sio wakati wa muunganiko. Na ndio maana Fadlu alisema anamtaka fulani, hakusema anamtaka fulani kumletea majaribio. Kwa hiyo mechi yetu ya klabu bingwa tumecheza vibaya ya ugenini, lakini tumerudi nyumbani. Wakati huo nyumbani tunarudi hatuna kocha mkuu. Fadlu amebakia kule kule. Mwisho wa siku tunaenda kucheza mechi yetu ya ligi hapa nyumbani na Fountain Gate. Mechi tumecheza na timu ambayo dhaifu.
Goli tatu si haba.
Narudia kusema tumecheza na timu ambayo ni dhaifu. Tena ile timu ilipaswa kabisa hata bodi ya ligi watumie busara ya ile mechi kuisogeza mbele.
Lakini walikuwa wametimia 11 Malaika. Ninyi mlikuwa 11 na wao walikuwa 11. Pengine labda kipi ambacho kinafanya mpaka unawabeza Fountain Gate? Ni sawa walikuwa na mapungufu, lakini walitimia uwanjani na hakuna ambaye labda alipata injury, na mnyama ameibuka na ushindi wa bao 3. Ndio maana nikakwambia huenda mkivuta subira, endapo atakuja huyo kocha mpya kama inavyoelezwa kwamba tayari kocha amepatikana mwenye CV kubwa ambaye amefundisha vilabu vikubwa hapa barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Pengine labda ukijaribu kuangalia, pengine kocha huyu anaweza kaleta matumaini, na ukijaribu kudadavua labda umeweza kunasa labda ni kocha yupi huyu ambaye anakuja kwenye viunga vya Msimbazi.
Nyepesi nyepesi, sio za uhakika, maana kitu cha uhakika mpaka watangaze.
Yes.
Wamesema ni Jose.
Jose?
Jose ambaye ni Jose, ni Jose kwa sababu ni yule ni profesa.
Aha.
Jose nani nani nini Lukilu, jina la mwisho kidogo linaniacha kidogo, lakini ameshawahi kuwa kocha mkuu National Ahly, alishawahi kuwa kocha mkuu Orlando Palace, ambao wakati ule Orlando ndio ilikuwa ya moto katika Afrika hii. Yeye ndio alikuwa ni kocha mkuu. Kwa hiyo kwa taarifa wamesema kwamba mpaka dakika ya jana kufikia majira ya saa 5 ya usiku alisema wameshafikia hatua asilimia zaidi ya 51. Sasa sitaki kusema kwamba ni tayari kwa sababu bado msemaji wetu hajasema na sisi tunapata taarifa kutoka kwa msemaji wetu. Sawa. Kwa hiyo sitaki sana kumzungumzia yeye, lakini narudi katika mchezo wetu. Mchezo wetu ambao uliopita wa Jumapili, ndugu mwandishi au ndugu mchambuzi, mchezo ambao tuliocheza juzi, hatuna kocha. Kocha tulikuwa naye, kocha alikuwepo, anaitwa Moloko. Moloko sio Mgana, Moloko sio South Africa, Moloko ni Mtanzania. Anajua kiunaga ubaga mpira wa Simba na mpira wa Yanga. Anajua Simba wachezaji wote anawajua vizuri. Lakini wewe kama uliwahi kucheza mpira, hata huo mpira wa Chandimu, kocha akifika katika timu ndani ya siku mbili tu mazoezini, anajua kwamba huyu anachezaje, anajua huyu yukoje. Maana yake ni tayari kocha tulikuwa naye.
Kwa hiyo shida ya Simba iko wapi sasa kwa kifupi hapa?
Shida ya Simba kwa mechi ya juzi ambaye nimeiangalia vizuri, naona wachezaji wanacheza hawana furaha.
Furaha wanaikosa kupitia nini?
Sasa nashindwa kuelewa hapo, nashindwa kuelewa kwa nini wachezaji wa Simba wanacheza kama underdog, wanacheza kama sio wale wachezaji ambao ni professional. Yaani wanacheza kama wanasukumwa hivi, wanalazimishwa, kama kuna kitu katika ndani ya Simba kina sheki juu yao. Uchezaji wa Simba wakati mwingine najiuliza swali, hata nani ukimwangalia huyu Ngariba ambaye asiogopa nani Mikojo ambaye ni nani Mpanzu. Mpanzu sasa hivi hata ile makimbizano hayafanyi. Sasa unajiuliza swali, kwa nini Mpanzu hafanyi makimbizano? Lakini tunaangalia wachezaji wanacheza wapo katika ile kawaida, hawaumii. Shida ya klabu ya Simba, tutamchukua kocha ambaye ni akawa bora duniani, na kwa staili ya Simba tunaenda nayo, hata kama tumlete nani Lamine Yamal haje Simba, bado ataonekana mbovu.
Kwa hiyo mnapaswa sasa, kana kwamba unataka kuniambia kwamba mnapaswa kugusa moja kwa moja kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Marhaba.
Na ndicho kilichofanyika tayari, mabadiliko yamekwisha fanyika Malaika.
Mimi sehemu ambayo ninayoigusa kabisa, maana Simba shida moja, katiba yetu ndio inatusumbua. Katiba ya Simba ina wenye viti hawa wawili.
Wawili,
Ukiona pala popote ofisi yote ina wenye viti wawili, hiyo ofisi lazima itakuwa na shida, kwa sababu lazima kila mmoja hapo atavutia ngoma kwake
ambapo kuna mwenyekiti wa bodi
na mwenyekiti wa klabu.
wa wanachama.
Si umeelewa vizuri eh? Tunaposema klabu maana yake ni mwenyekiti wa wanachama. Sasa wewe unadhani hapa kweli maendeleo tutapata kweli hapa?
Kwa hiyo mna la kujifunza kutoka kwa Young Africans.
Kujifunza kizuri sio dhambi katika maisha ya mwanadamu, ila kujifunza kibaya ndio dhambi. Na ndio maana Yanga Africa walipoona kwamba hapana, kwa nini kila mwaka tunakuwa tuko hivi, wakaamua kubadilisha falsafa yao na katiba yao. Wakasema katiba tuivunje, tunamtafuta mwenyekiti anakuwa mmoja. Na ndio maana wao kamsimika mtu akawa rais. Leo hii Simba tuna wenye viti wawili. Leo hii Simba tunajaribu kuangalia.
Tunaenda kupoteza michezo 6 na mtani wetu ambaye mimi toka nianze kushabikia mpira na udogo wangu niliokuwa nao sijawahi kuona Simba tukimfunga Yanga Afrika mara 6 mfululizo. Nakukumbusha, nakurudisha nyuma.
Yes.
Wakati Manji sasa hivi ashakuwa marehemu, ndiye alikuwa mwekezaji wa klabu ya Yanga Afrika. Baada ya kuondoka tu Yanga Afrika walikuwa wanatembeza vibakuli. Mimi mwenyewe nishawahi kuwachangia shilingi 12,000.
Ah?
Wallahi wa billahi.
Kwenye bakuli lile.
Kwenye bakuli 12,000. Walikuwa na hali mbaya ya kiuchumi. Wachezaji walikuwa wakati mwingine kula yao ilikuwa ni changamoto. Lakini tulikuwa kwamba sisi Simba tulikuwa tuko bora.
Kwa
Akina Emmanuel Okwi hapo ndo alikuwa yuko wa moto. Lakini hatukuwahi kumfunga Yanga Afrika mara 3 mfululizo.
siku ya Simba Day, aliyewahi kuwa kocha wa Simba Fadlu Davids alizungumza ya kwamba kwa usajili ambao ameufanya next season utakuwa ni msimu bora zaidi kwenye kikosi cha Simba, kwa maana ya kwamba kwenye upande wa mataji sambamba na klabu bingwa kuweza kufikia yale malengo ambayo wameyaweka. Unaona ya kwamba kuondoka kwa Fadlu ndo kila kitu kinakwenda kufeli, ikiwemo matumaini ya kutoa taji ambalo mlikosa kwa misimu minne mfululizo na kufikia hatua ya nusu fainali kama ambavyo mmeeleza kwamba malengo msimu huu klabu bingwa ni hatua ya nusu fainali, lakini kuondoka kwa Fadlu na mchezo wa juzi ni kama umeleta kigugumizi hivi kwa wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa upande wako, labda maoni yako ni yapi sasa? Imani yako inarudi pale pale mtakapotambulisha kocha mpya au bado unasema ya kwamba ubingwa msimu huu Yanga bingwa?
Hapana. Hapana. Tukiangalia wachezaji wa Simba ni wachezaji ambao wako vizuri. Ni wachezaji ambao wenye viwango bora sana. Ni wachache sana ambao unaona viwango vyao tunavitilia umashaka mashaka. Lakini katika usajili ambao tumeufanya, ambao ameufanya Fadlu, tuna usajili wa kwanza ambaye ni bora sana wa beki wetu ambaye ni South Africa, anafahamika, ambaye sasa hivi ndo amekuwa ndo ni beki bora sasa hivi. Lakini tuna usajili mwingine wa Nabi Kamara ambaye tunamuona kwamba hata namna mapokeo ya mpira na pia anapojaribu kutoa pasi zake, tunamuona mtu mchezaji, mtu ambaye kwamba ana skills kubwa sana katika akili na pia mguuni kwake. Lakini tunavuka tunamuona hata Mlingo, huyu Mligo na pia tunamuona kijana ambaye ana kitu, anaonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kuweza kufanya chochote kile katika maisha ya mpira. Maana yake bado hatujafeli. Lakini tukienda kama kwa ndugu yangu mimi, sawa, ambaye ni Jonathan Sowah, ndugu yangu ndio.
Ndugu yako wewe. Yes.
Yule ndugu yangu Jonathan Sowah.
Jonathan. Hata muonekano unaonekana.
Ya baba yetu mmoja.
Yeah, yes.
Maana unasema naongopa, siongopi mno, siongopi.
Yeah, unaonekana. Jonathan Sowah. Yes.
Baba yetu ni mmoja, kasoro mama tu. Hakuna Mtanzania ambaye asiyemfahamu Jonathan Sowah. Uwezo wake wa kufunga, uwezo wake wa kupokea mpira na kudribble na kushoot katika lango la goli. Na hatuna mashaka na Sowah. Lakini na tumeona amecheza mechi moja tu na pia ameonyesha kwamba kafunga goli. Lakini na pia mchezo wa pili kacheza mchezo wa juzi Jumapili. Amepata nafasi moja tu, nafasi ile ndio ikazua goli. Hajafunga yeye, lakini ndio ikatokea shoot on target ikazua goli.
Sawa sawa.
Si umenielewa?
Hapo nimekupata.
Kwa maana yake nini? Usajili ambao tumefanya. Lakini tukienda hata kwa Selemani Mwalimu, ni miongoni mwa mchezaji ambaye ni mzuri sana. Unamuona kwamba hata akiwa anapokea mpira, control anavyo control mpira, lakini pia na migeuko yake na pia mikimbio yake, unaona kabisa huyu ana kitu kikubwa sana. Alichobakizwa ni kimoja tu, ni kumpata kocha mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kuwajua, kuwasoma saikolojia zao wale wachezaji na kujua namna kupanga kikosi.
Ninyi mashabiki wa Simba ndo mlikuwa mkisema ya kwamba timu ya Yanga haichezi vizuri, falsafa ya mwalimu haieleweki, ya kwamba yule mwalimu hawezi kufika mbali. Yote kwa yote, kocha wenu ndo ametangulia na mpaka hivi sasa mechi inakwisha, mnashikilia roho. Sasa Yanga wanauliza kati ya timu yao ambayo haichezi vizuri na ninyi ambao mnacheza vizuri, lakini mechi inaisha mnaomba mpira uishe. Ni upi ambaye anacheza vizuri? Labda kwa hili Malaika, pengine umejiondoa kwenye wale ambao walikuwa wanaisakama Yanga na kocha wao kusema kwamba kocha huyu hali Christmas.
Unajua kuna wakati mwingine panapo ukweli tuseme ukweli. Yanga Afrika kiuhalisia sio Yanga Afrika ile ambayo tunaifahamu ya misimu minne iliyopita. Sio umeelewa vizuri eh? Ni Yanga Afrika walikuwa wanacheza mchezo mzuri, hata kama ukimfunga Yanga alikuwa anagusa mpira, anagusa, afu wachezaji mguuni mpira ulikuwa unakamata.
Lakini kwa huyu kocha shida yake ni moja tu. Ni kijana mdogo sana.
Hafai kuifundisha Yanga.
Hawezi kufundisha Young Africa. Ana miaka 29 unu mwaka, yani akitimiza mwezi wa 11 na anatimiza miaka 30. Hata majukumu ya maisha bado.
Kocha ni umri lakini.
Kocha ni umri. Tunapiga mahesabu, huyu alishawahi kucheza hata ndondo. Sio mwanzuri? Kwa hiyo nikisema kwa Young Africa ni kweli kiuhalisia wanacheza mpira ambao wanapata matokeo, na kwa sababu baadhi ya wachezaji wao ambao msimu uliopita bado wapo katika kiwango bora zaidi. Kwa hiyo nikirudi kwangu kwa Fadlu, kwa nini amekuwa kwanza kuondoka? Na ndio maana mwanzo nimesema shida klabu ya Simba haipo kwenye engo nyingine, ipo kwenye engo ya uongozi.
Malaika, kesho mnatupa karata dhidi ya Namungo Football Club. Timu ambayo inaongozwa na Juma Ankal Mgunda, Pep Guardiola mnene, anaifahamu vizuri Simba na mnakwenda kukutana naye kwenye kipindi ambacho bado kocha ni mtihani na falsafa ya Simba bado haijaeleweka. Unaona mnyama akiweza kuondoka na alama tatu siku ya kesho, na wao wamejizatiti kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama aidha moja au alama tatu. Kazi ipo siku ya kesho.
Acha nicheke kwanza. Najua kuna wakati mwingine tunajaribu kujitwisha mizigo ya misumari, afu angali kichwani tuna kipara. Namungo miongoni mwa timu ndogo sana, na timu ambayo msimu huu nao pia wameanza vibaya. Wameweza kuchapika goli 1-0 mchezo wa kwanza kabisa pale pale nyumbani kwao. Sio mwanzuri? Wamechapika 1-0 pale pale nyumbani kwao. Sasa kama wameweza kuchapika 1-0 pale nyumbani kwao, wanaenda kukutana na timu ambayo msimu uliopita imeingia fainali ya shirikisho. Ni ndo timu ya pili katika nchi, lakini pia ni Simba ambaye unajua Simba hata kama akiwa mbovu hawezi kufungwa na Namungo.
Lakini Malaika, mpo kwenye wakati mgumu na Mungu nanyewe anakuja kutaka alama hapa.
Haijalishi ni ngumu kiasi gani. Ninafahamu kwamba kesho tuna kocha Selemani Matola.
Na mmesema Matola mmuamini.
Na Selemani Matola miongoni mwa kocha ambao tunaomba kabisa kwamba tuachie timu yetu. Kwa sababu wakati uliofika umefika kwamba yeye Matola kutupisha. Lakini kesho Simba hata kama pasiwe na kocha pale kwenye benchi, hacha wewe ndio uende ukakae pale, ndio wewe kocha, Simba tunashinda.
Kesho mnashinda dhidi ya Namungo ya Mgunda.
Yes. Yaani tunashinda asubuhi, tena asubuhi na mapema. Yaani kwamba jogoo kwanza na wika tu kwamba tayari Simba tumechukua point 3.
Anaijua Simba vizuri na amepita kwenye viunga vya Msimbazi.
Na tunamfahamu Mgunda miongoni mwa kocha mzuri ambaye kwamba ameweza naye pia kutusaidia baadhi ya maeneo katika klabu ya Simba. Lakini bado katika timu yake hana wachezaji wenye kuweza kukompeni na wachezaji wa mnyama Simba Sports Club. Itakuwa ni sawa na Mende kuangusha kabati.
Itakuwa ni sawa na Mende.
Kuliangusha kabati. Kama Simba kesho tukatoa sare, kufunga hawezi kutufunga. Yaani kama anaweza katoa sare Namungo, basi ni hapo na Mende kaangusha kabati.
Kama anaweza katoa sare,
Kama anaweza katoa sare. Na mimi namuomba hapambane kutoa sare. Lakini hawezi hata afanye kitu gani.
hawezi kupata ushindi mbele ya mnyama.
Hawezi kupata ushindi na hawezi kutoa sare. Mgunda kesho lazima atachezewa tu. Iwe isiwe au iwe, yani iwe kwa ngumi, iwe kwa dawa, iwe kwa chochote kile.
Pengine watu hawaelewi falsafa na kikosi cha kwanza. Labda pengine ukipata wasaa wa kusema ya kwamba labda na shauri kocha akiingia na kikosi hiki huenda naziona alama tatu na ushindi wa kishindo, kwa maana kwamba magoli mengi mnyama anaweza kaondoka nao. Labda ungependa kupanga kikosi kipi ambacho unasema ya kwamba wana Simba tukiingia na kikosi hiki na uona ushindi kwenye viunga vya Msimbazi?
Kikosi kipo ambacho mimi nikisema nipange hapa, nambari 1 kwa sababu sijui kama Bring Kamara bado yuko vizuri au la, lakini nitamweka yeye nambari 1 Bring Kamara kwa sababu miongoni mwa kipa ambaye ana uzoefu mkubwa na pia ana skills na pia ana uwezo mkubwa kudaka na kuisaidia timu. Lakini pia nambari 2 nitamweka Shomari Kapombe. Lakini nambari 3 nitamweka Mlingo au Mligo kutoka hapo Namungo.
Hapo hapo na Mungu.
Lakini pia nambari 4 ningependekeza nimweke yule kutoka JKT. Sawa, kutoka JKT, jina kidogo kama limenitoka, lakini nambari 5 Dedrick.
Wilson Nangu.
Yes.
Lakini atakamaliza mkoba pale, basi South Africa ambaye ni anaita ni Didrak Sudrak, maana la Audek de Lushan, maana ana jina lile la kizungu.
Shine
Sawa, na mimi siwezi kusoma kizungu, lakini Lushain ndio atakaa namba 5 ambaye atakamaliza shughuli yote. Lakini namba 6 ni nani? Namba 6 ni Kagoma.
Yusuf Kagoma kata kata.
Okay. Nambari 8 ni nani? Nambari 8 kwa mimi pendekezo langu, na mimi kama ndo napanga kikosi, nambari 8 namtia pale Nabi Kamara.
Unamtia Nabi Kamara.
Marhaba.
Sawa sawa.
Lakini nambari 11 naenda kumtia pale Mpanzu Ngariba, ambaye asili ya Ngariba si unajua haogopi mikojo.
Kibisa wala.
Unaona?
Kuna mambo kwa
Lakini nambari 9 sio mwingine, naenda kumtia pale Jonathan Sowah. Unajua maana Soa mwenyewe hamuelewi. Labda kabla siendelee kupanga kule.
Kabla aha.
Soa kikwetu Soa maana yake ni kuzoa. Yaani kwamba yeye akipita anapita na uchafu wote, habakizi uchafu. Kwa hiyo yeye akipata mpira na goli lazima nyavu zicheke.
Lazima nyavu zicheke.
Marhaba, ndio maana Soa.
Lakini wanasema wamuoni Soa huyu na Soa wa Singida Black Stars kama kumekuwa kuna utofauti kidogo. Kwa maana ile performance, fitness unaonekana uko chini.
Nitakuja kujibu hilo.
Yes.
Lakini nambari 10 nitakuwa na machaguo mawili, lakini chaguo la kwanza nambari 10, sawa, nitamweka huyu bwana mdogo ambaye anaitwa Morris.
Abraham.
Yes. Kwa nini Morris? Morris tumejaribu kumwangalia mpira wake anaocheza. Morris ni kijana ambaye hapaswi kucheza winga. Morris ni kijana ambaye ana uwezo kucontrol mpira na kumiliki mpira na kutoa pasi zile touch kwa wakati. Kwa hiyo anafaa sana kukaa nambari 10 au nambari 8. Na anajua kukaba.
Unamweka namba 10.
Sasa yule nitamweka namba 10. Nambari 11 nitamchukua Selemani Mwalimu. Nitamweka nambari 11. Kwa nini Mwalimu? Nikiangalia Mwalimu mechi zake zote, hata akiwa kule Fontaine, hata alivyoenda kule Wydad, namba ambayo alikuwa anacheza ni hiyo, na ni kweli alikuwa anapiga performance kubwa.
Wydad.
Lakini Simba tunamlazimisha chini namba 9. Na kati uhalisia yake namba 7 11 ni winga yule. Kwa hiyo nitamweka Selemani Mwalimu. Wakati huo nje namba ile ya Mwalimu namsubiria Kibu Dennis. Lakini wakati huo namba hapo kwa Morris, sawa, namba ile namba 10 yupo pale ni Mwamba MVP pale, ambaye ni kijana mdogo, ana maarifa mengi, mipira iliyokufa yeye kwake ni bingwa kufunga.
Nani wewe? Aliyoangusha
Lakini mipira ya movement ana asilimia chache za kufunga.
kwenye mchezo uliopita.
Marhaba, ambaye ni Chance Ahoua. Chance Ahoua miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri, lakini mechi nyingi hakupi kile unachokitaka. Utamuona Chance Ahoua kwenye matukio tu. Namba 10 hiyo. Yaani nambari 10 unamuona matukio tu. Na ndio nakuja kukujibu katika ile swali lako la kusema kwa nini watu wanasema Jonathan Sowah haonyeshi ile performance ambayo aliyokuwa nayo kule Singida Black Stars. Ni kwa sababu moja tu. Combination ya nambari 10, nambari 8, nambari 11 na nambari 7. Hawa watu Simba tunacheza mpira kuanzia katikati kurudi nyuma. Ndio mipira yetu asilimia kubwa tunaicheza huku.
Sawa sawa.
Sisi hatuchezi mpira kutoka katikati kwenda mbele. Sisi mpaka hapa tunavyo, hata wewe nitakuuliza swali. Simba hatujui mpaka dakika hii hapa mimi nazungumza mimi. Hatujui mashambulio yetu sisi tunaanzia upande gani au tunashambulia kupita upande gani. Kwamba Simba sasa tunaenda kushambulia kutafuta goli. Mfumo wetu wa kwenda kushambulia sasa, hapo ndo tunaenda kushambulia, tunapitia engo ipi hatujui.
Lakini si umeona magoli yalikuwa yanafungwa.
Magoli yalikuwaje?
Umeona movement zilikuwa zinatengenezwa.
Yaani maana yake ni nini?
Kampa tena.
Kila timu unajua kabisa, unaona Young Africa. Tunazungumzia Young Africa sababu ndio timu ambayo iko hapa. Lakini hata kama tukienda kwa Liverpool, sawa, Liverpool wakiwa wanahitaji goli, unaona kabisa kwamba pasi zao kwamba wanapiga, wakipiga namba 6, namba 6 anageuka kuangalia kwamba anatumbukiza pembeni. Pembeni kule ndo tunajua kuna Mo Salah. Lakini huku tunajua tuna huyu nani? Gakpo. Si mwandulie?
Kwa hiyo kupitia zile winga ndizo zinaenda kuingiza mashambulizi. Lakini Simba sisi hatuna mashambulio kusema sisi tunatokea upande wa kushoto ndo sisi tunaenda kushinda, hakuna. Tunapata mashambulio ya kushtukiza. Na ndio maana unaona Jonathan Sowah mechi ya juzi, mpira unaanza mpaka anapata ile nafasi, na ile nafasi sio ilikuwa kwamba Mpanzu alikuwa anampa pasi, hapana. Kama uliangalia vizuri ile Mpanzu kama alikuwa anapiga, nani atakakutana nao? Na ndio maana mpira ukafika ukamgonga tu, lakini bahati nzuri haukwenda mbali, akaumalizia. Manake nini? Akapata nafasi moja, mpira striker dakika 10 hajapewa pass finishing na nambari 10 na nambari 7 na nambari 8 na nambari 11. Unategemea nini katika hiyo timu?
Kwa wanampa wakati mgumu Simba mweusi.
Na sio Simba mweusi, hata umchukue Cristiano Ronaldo umweke pale namba 9, hata ukamchukua Haaland umweke kwenye Simba hii ambayo tunacheza mfumo huu, na kuambia tutamtimua asubuhi na mapema.
Unataka kuniambia mwalimu atakayekuja awe na subira na kazi kubwa ya kufanya.
Kazi ni ndogo tu, kubadilisha namna ya kuwapanga kikosi cha kwanza na kubadilisha aina ya uchezaji. Kumwambia Chance au wewe nambari 10, wewe ni mlishaji wa nambari 9. Kumwambia nambari 8, wewe kazi yako ni kugawa upendo kwa nambari 9 au nambari 7. Kumwambia nambari 7 kwamba wewe kazi yako kuingiza mipira, lakini ni kumwangalia nambari 9. Lakini wachezaji wa Simba hicho kitu hatuna, na ndio maana unajikuta striker anaanza mpira unamalizika bado hajapata hata mpira ambao hajapiga hata shuti moja golini. Kwa hiyo kazi moja tu ya striker, anauti na huku nyuma, achukue mpira atembee nao, aende kote, aende kafunge. Hakuna mpira kama huo duniani kote.
Wachezaji wanashindwa kutimiza majukumu yao kwa 100%.
Sasa hiyo ni kwa sababu ya ni falsafa ya kocha. Unajua mchezaji yeye tayari kwamba ana kipaji na tayari ameshafundishwa. Kilichobakia ni falsafa ya kocha. Kocha ana falsafa ipi, mbinu yake ipi ya kucheza, kwamba sasa hivi bwana, dakika hizi tunaenda kushambulia, tunatumia engo ipi, tunaenda kushambulia. Kocha ndiye anatakiwa anasema, jamani, mtacheza dakika 10, dakika 10 hizi mtatafuta kuangalia hao watu wachezaji. Baada ya dakika 5 ni dakika ambazo za kuwashambulia. Nani atakayeanzisha mashambulizi? Utaanzisha wewe kupitia katika engo fulani. Wakati wanaingia pale, yani tayari mnajua mimi nazungumza, nimeshacheza mpira sana. Bahati tu mbaya mimi kuna mpaka nivunjika huko. Bahati tu mbaya sikubarikiwa na Mungu kwamba kuwa mchezaji mkubwa. Sawa. Lakini nimepata maelekezo makubwa na makocha mbalimbali. Nishacheza mpaka ligi ya kwanza mimi.
Sawa sawa.
Lakini najua kwamba mfumo wa namna ya kocha kazi yake ni nini. Kocha hana kazi ya kumwambia upige mpira, no. Ana kazi ya kumwambia kwamba tunacheza mfumo huu. Mfumo huu maana yake nini? Wewe unafanya hapa, wewe unampa, wewe unampa huyu. Ukikaa naye mpira dakika 3 umekosea. Maana yake tayari umechelewesha ushindi. Lakini Simba hakuna chance ya uwa, kuna wakati anakaa nao mpira.
Hamuoni kama mnakwenda kutoa nafasi kwa mpinzani wenu Young Africans kuweza kutoa tena taji hili, kwa sababu bado mna mengi ya kurekebisha, na ninyi mnakiri ya kwamba timu yenu bado haichezi kwenye falsafa. Mwalimu akija bado atakuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba timu inapata ule muunganiko na kucheza kitimu, formula ionekane. Wakati huo mechi zinazidi kuyoyoma, ikiwemo club, mashindano ya klabu bingwa sambamba na ligi kuu. Sasa Malaika, ukijaribu kutazama na ratiba jinsi ambavyo zimebanana, hamuoni kama mnatoa nafasi nyingine tena ya mtani kuwa bingwa msimu huu, kama ile kauli ya Engineer Hersi na GSM alisema kwamba Yanga bingwa tena? Pengine kuna kitu anatazamia na anaona, na mitihani ya misukosuko imeshaanza kuwakumba tena.
Nikwambie kitu, kwa nini kwamba walisema Yanga ni bingwa tena? Kwa sababu wanajua kuna watu wanatoa siri katika klabu ya Simba. Hiyo ndio shida. Sio kwa sababu Yanga ni bora sana, ni hapana. Sio eh? Wanajua kwamba ni kitu gani ambacho wanaletewa kutoka katika klabu ya Simba. Na ndio maana sisi mashabiki na pia sisi wadau wakubwa wa Simba tunaumia moyoni mwetu timu inapokuwa inafanya vibaya. Lakini kuna mashabiki wa Simba na wanachama kabisa wa Simba, wao kazi yao wamekuwa machawa tu sasa hivi. Wallahi billahi. Wamekuwa machawa tu, hawasemi chochote.
Bana, huyo ni Malaika wa Simba almaarufu Sowah akijiita hivyo na muonekano unaonekana kabisa. Bana, langu jina ni Njiva Othman na hii ni Kivumbi TV.
Kwa mwendelezo wa habari na vipindi mbalimbali vile ambavyo unavipata kila iitwayo siku. Kauli mbiu yetu iliko habari na sisi tuko. Usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea notification zetu zile ambazo zinakujia kila iitwayo siku. Bana, kutokea studio zetu hapa sina la ziada na bye bye mpaka wakati mwingine tena na sign out.